Ushindi ambao tunaopata sisi wananchi au Yanga Sports Club. Kwa maana ukumbuke mechi iliyopita tuliweza kufanikiwa, tulimfunga Ken God chuma 6. Umeelewa? Tukaja kumpiga KMC chuma 6. Tukaja tukampiga tena huyu Singida Black Star chuma 2-1. Hii imeleta mtafaruku sana kwamba kuna uwezekano wa upangaji wa matokeo katika hizi timu kubwa. Sasa basi ni mimi kwa ufahamu wangu, kwa jinsi ninavyoelewa mimi kwamba hili swala la upangaji wa matokeo au tuhuma kama hizi haziishi na hazitoweza kuisha kwa sababu ukweli usiofichika kwamba Yanga Sports Club wana baadhi ya timu zao ambazo kuna maelewano mazuri na viongozi wa timu hizi mbili ambazo nitakutajia hapa, na Simba vile vile pia wana timu zao, umeelewa? Lakini raundi hii nimeona mjadala mkubwa sana umeibua kwa wetu sisi Yanga, hilo sikatai, lakini pia na washauri wachambuzi na Watanzania na wapenda soka wote wajue kwamba mpira wa Afrika upo hivyo, lakini hata upo hivyo, mimi naona bado kama itakuwa ni kweli, mwisho wa siku itakuwa ni fedheha sana kwa maendeleo ya mpira wetu Tanzania, kwa sababu nakwambia mimi sikufichi ndugu mwandishi, kiukweli kabisa naona kabisa kwamba Yanga unaweza kukuta kabisa kwamba wanahusishwa na matokeo na tuhuma hizi baadhi ya timu. Kwa mfano kama sisi Yanga tunaambia bwana, sisi Yanga huwa tunapanga matokeo au tunanunua hizo mechi tukicheza na Singida Black Star, tukicheza na King Gold tunahusishwa na tukicheza na timu nyingine Dodoma, umeelewa, na KMC, hiyo yote ipo. Lakini pia kwa watani zetu na wao wasituseme sisi tu, na pia kwao wamo, umeelewa? Kwa mfano hebu niambie toka lini Azam akamfunga Simba Sports Club? Hebu niambie toka lini Namungo akamfunga Simba Sports Club? Hiyo timu ambazo nakutajia baadhi, lakini pia zipo nyingi. Coastal Union yumo, umeelewa ndugu mwandishi? Sasa basi mimi kwa ushauri wangu kwa viongozi wangu hasa katika makao makuu ya TFF wafanye uchunguzi na haya na hizi tuhuma. Kama kweli ikitokea Yanga sisi tu huwa tunapanga matokeo au huwa tunanunua mechi, basi ipigwe rungu kabisa, hata ikiwezekana tushushe daraja. Pia vile vile kwa Simba kama ipo hivyo kwamba zipo baadhi ya timu huwa wananunua matokeo au kupanga matokeo, na wao wapigwe rungu la kibabe, ikiwezekana hata na wao pia washushwe daraja. Huo ndio ushauri wangu ndugu mwandishi.
Kwa hiyo unachokiona kwamba tuhuma ambazo Yanga mnapewa katika upangaji wa matokeo, unahisi ya kwamba shughuli pekee ambayo imebakia ni kwa TFF kufanya uchunguzi katika hayo ambayo yanazungumzwa.
Hiyo iko wazi, yani tuhuma ambazo pekee ambazo solution pekee ambayo naweza nikaiona mimi ikaja na majibu yaliyokamilika ni TFF. Huyu ndo baba wa mpira wa nchi hii Tanzania. Nani ukitoa huyo? Maana yake huwezi kwenda ngazi ya juu mpaka upitie kwanza ngazi ya chini ambayo ni TFF. Kwa hiyo TFF naona hao ndio ni mamlaka ya kuchunguza katika hizi tuhuma katika hivi vilabu vyetu viwili, Yanga na Simba au Simba na Yanga. Na huu mjadala umeibuka sana katika mechi tuliyoshinda sana dhidi ya Singida Black Star. Mimi naona au naomba wafanye uchunguzi kama kweli kwa maendeleo ya mpira wa Tanzania, hata tukishuka daraja sawa, na wakifanya uchunguzi kwa Simba ikiwezekana kweli hata wakishuka daraja ni sawa. Kwa sababu gani? Kuokoa kwanza, kuna wachezaji wadogo wadogo sasa hivi wapo academy, wapo hata mitaani wapo, wanatarajia kwamba sisi tukishakuwa wakubwa kimpira tukacheze wapi? Simba na Yanga, kwa sababu ndo vilabu ambavyo katika nchi hii ambavyo ndo tuseme kama ndo vinatupeleka katika kimataifa. Antara hii tunaposema kwamba ligi yetu ipo katika nafasi ya 4 kwa viwango, ujue kwamba Simba na Yanga ndo zimesababisha kwa kufikia katika hatua hiyo, ndugu mwandishi.
Kwa tuhuma hizi ambazo zimeanza kusambaa sasa hivi, nadhani ya kwamba zinaenda kuharibu taswira ya mpira wa Tanzania.
Zinaharibu sana, zinaharibu kwa sababu hebu fikiria, tangia jana sisi baada ya kushinda tu, yaani taarifa zimekuwa kwa kasi sana mpaka sasa hivi napokuambia ndugu mwandishi, mimi hapo unaponiona sina raha. Tumeshinda lakini sina raha, mpaka najiuliza hii inawezekana au haiwezekani, sina majibu. Ndio maana naomba msaada wangu wa wapi? TFF. Kwa sababu gani? Kama ikiwa ni kweli maamuzi yapite, sheria kali au onyo kali Kwa maana kwa sababu gani? Inakuja kuharibu taswira ya Tanzania. Na nakwambia ikijulikana kweli sisi sasa hivi mashindano tupo nafasi ya 4, ligi yetu ipo katika nafasi ya 4, lakini ikishajulikana unafikiri tuko wapi?
Yani kama bingwa anapatikana kwa kununua mechi na kupanga matokeo, bingwa wa Tanzania, labda wakifuatilia shirikisho la mpira wa miguu Tanzania la Afrika, kwa mabingwa wa Tanzania anapatikana kwa upangaji wa matokeo na kununua mechi.
Na akishapatikana maana yake tukishafahamika kwamba ni kweli kwamba hii timu inahusika kweli kuna moja mbili katika hili swala, lazima tutashuka daraja. Umeelewa? Hiyo ipo wazi. Tutashuka shida. Hiyo timu husika itashuka daraja. Lungu la kwanza, lungu la pili kutoka sisi katika ligi yetu barani Afrika kwamba sisi Tanzania tupo nafasi ya 4, tutatoka tutakuwa mpaka nafasi ya 200. Kwa hiyo tutakuwa na watu wa kwanza kutoka nyuma. Hii ni fedheha, yani kwa maana maisha tutakuwa watu wa mwisho. Kwa hiyo ishafika hatua hiyo, maana yake kuna nini? Kuna mpira tena hapo? Kuna Simba na Yanga tena hapo? Hakuna. Unajua mimi siku zote mimi nakuwa msema kweli, kwa maana mimi sitakagi vitu kama hivi endelee kuzofika katika timu yetu. Sometimes mpaka najiuliza hii inawezekana vipi au inakuwaje? Kwa maana angalia, kwa maana sasa hivi tumewapa watani zetu. Ndio maana klabu bingwa mwendi, na ndio maana kule mwendi, ndio maana kuna baadhi ya timu kama hazina udhamini wa GSM hamtoboi. Unaona hao watani zetu wanatusema sisi. Maneno kama ya mimi yananyima nini? Yananyima raha. Sio, umeelewa? Lakini pia na wao pia vile vile Simba Sports Club na wao wasisahau, na wao wana nini? Wana
Hulka.
hulka hii pia wanaye katika timu zao.
Mara mwisho tulivyozungumza ukasema ya kwamba Yanga inabebwa sana na waamuzi, lakini pia inanunua mechi. Unadhani hii ina ukweli kwa kiasi gani? Wewe ni mwananchi na leo pia ni mwanachama wa Young Africans.
Ni kweli kwa sababu nikwambie kitu kimoja ndugu mwandishi. Hebu wewe nikuulize swali moja. Kwa nini timu zetu hizi kubwa Simba na Yanga, kwa nini ndo waamuzi wanaongoza sana kufanyia makosa katika hizi timu mbili? Lakini huwezi kukuta malalamiko na Mungu anacheza na Kagera Sugar au Kagera Sugar anacheza na Mtibwa au si timu, yani timu hizi ndogo ndogo zikikutana husikii malalamiko ya namna hiyo. Malalamiko yapo sana sana, na ukisikia imetokea malalamiko Kagera Sugar kacheza na Dodoma Jiji, kuna baadhi ya maamuzi hakufanyia kihaki, basi unajua kweli ya maamuzi yalikuwa kweli kwamba hiyo kia binadamu, yani kisa kibinadamu hiyo ndio kwa kibinadamu. Lakini katika Simba na Yanga au Yanga na Simba, sikufichi ndugu mwandishi kwamba hiyo hali ipo, na nishasema tangia mwanzo kwamba hiyo hali ipo, itakuwepo na haitoisha leo wala kesho kutwa. Sio, umeelewa?
Unadhani sasa kipi kifanyike ili mradi haya yote yasiyo yanatokea katika vilabu hivi Simba na Yanga?
Cha kufanyika kikubwa, mimi katika hili nalia sana na hawa tu viongozi wetu waamini kutuongozea katika mpira huu wa Tanzania ambao ni shirika la mpira, shirika la michezo Tanzania ambao ni TFF, kwamba hao ndo wana mamlaka ya kulidhibiti hili na si vinginevyo. Ndugu mwandishi, tusidanganyane, hao ndo wana mamlaka ya kudhibiti hili, kwa maana wao waamuzi wanamiliki wao, vilabu vyetu vyote wao wanavimiliki, kwa wanaweza ili kulidhibiti na kwa haraka sana. Lakini pia wao kama watashindwa, basi hii hali ndio maana nasema kwamba haitoisha leo wala kesho wala kesho kutwa.
Halitaisha?
Leo wala kesho wala kesho kutwa wala mtandogoo. Umeelewa? Na hili pia naambia watani zangu Simba Sports Club. Unajua Simba wanakuwa wanatulalamikia sisi. Wanabebwa, lakini pia wao wanabebwa. Mimi sikatai, sawa. Sometimes huwa tunabebwa baadhi ya mechi na wao Simba wenyewe huwa wanabebwa basi ya mechi. Hiyo iko wazi. Ndio maana nikasema katika Simba na Yanga, ndio maana unaweza ukakuta kwamba hizi tuhuma uzikuti katika timu ya Namungo anacheza na Kagera Sugar au na Mashujaa anacheza na King Gold. Huwezi ukakuta, mara nyingi lazima zioshe katika vilabu vikubwa viwili ambavyo ni Simba na Yanga. Kwa nini? Ndio maana kwa sema kabisa kwamba swala lisilofichika hilo swala la kubebwa la waamuzi hilo lipo.
Kwa uwepo wa udhamini wa GSM kudhamini vilabu vingi katika ligi ya NBC pia inaelezwa kwamba ni moja kati ya jambo ambalo linachagiza upangaji wa matokeo. GSM unaelezwa kwamba kuna vilabu zaidi ya 6 ambavyo anavidhamini. Hii inaelezwa kwamba pia inachagiza viongozi hao kukaa mezani na mdhamini mkuu wa Young Africans kutafuta namna ya kuibeba Young Africans. Unaweza kuiona ni tatizo hiyo, uwepo wa GSM katika kuidhamini vilabu vingi katika ligi ya NBC ikaleta pia namna ya upangaji wa matokeo katika ligi yetu.
Hapo nitakujibu kitu kimoja tu mwandishi.
Yani kitu ambacho kipo maisha ya sisi binadamu kwamba unaambiwa hivyo, Waswahili wanasema kwamba lisemwalo lipo, kama halipo litakuja. Umeelewa? Lakini kwa hili nimesema hili halipo na halitokuja na haliwezekani, kwa sababu wewe angalia mara nyingi timu ngapi ambazo zinazaminiwa na GSM tunapata shida sana kuzifunga. Sometimes mpaka tunafungwa. Sio, umeelewa ndugu mwandishi?
Kama timu gani iliyowafunga ambayo inazaminiwa GSM msimu huu?
Tabora yatufunga sisi
Inadhaminiwa GSM?
na Mungu sisi kumfunga tupate shida. Coastal Union mara ngapi atufunga? Umeelewa?
Unaambiwa Coastal Union toka idhaminiwa GSM imekuwa mdebwedo kwa Yanga msimu huu.
Hapana. Na kitu ambacho kipo Coastal Union, unasema kwamba ipo mdebwedu kwa sababu hii moja, hawajasajili, hawajaweka pesa msimu huu. Na hiyo imekuwa mdebwedu ni msimu huu, sio kwamba tangia amedhamini GSM. Hiyo sio nakataa. Unajua ndugu mwandishi, mimi kwenye nyeupe huwa naweka nyeupe, kwenye nyeusi nyeusi. Yaani siwezi kutetea ujinga wala upumbavu. Hiyo swala mimi sina. Umeelewa? Nitakueleza ule ukweli ambao upo kwamba udhamini wa GSM hauathiri na wala haileti matokeo chanya kwa Dar es Salaam Young Africans Sports Club. Hilo kasa nakataa leo mpaka kesho, na sababu za msingi na kueleza kwamba timu ngapi ambazo zinasema GSM zinatufunga tunatoka nao sare, sometimes hata tukishinda inakuwa kwa mbele sana. Si umeelewa vizuri? Umeelewa? Lakini pia swala hilo naanza kusema kwamba haleti chanya au sio? Huko nyuma bosi
Yeah.
wao kuna timu alizamini.
Animo. African Lyon.
Umeelewa? Ndio maana nikasema huko nyuma sometimes kwa Simba wanapigwa, sometimes wanashinda. Ndio maana nikasema kwamba hiyo sio sababu ya msingi. Na kama ingekuwa sababu ya msingi, leo Azam anatupa hela katika ligi yote ya Tanzania katika haki ya matangazo au ya kutuonyesha live. Basi ingekuwa yeye ndio ingekuwa mtu wa kwanza kunufaika na hivyo mambo. Na ndio maana mimi nakataa sana. Kwa sababu gani? Mabosi wapo wenye pesa zao na wanamiliki timu, lakini wanapata matokeo? Hawapati. Umeelewa? Kwenye swala la marefa nimekujibu kwa usahihi, upangaji wa matokeo kutoka na mechi baadhi nimekujibu kwa usahihi, lakini kwa hili nalikataa kwa sababu na experience nalo. Ndugu mwandishi,
Bwana, neno lako la mwisho
kwa neno langu la mwisho kwa niliyoyaongea au kwa
kwa yote uliyozungumza kuhusiana na ile ambayo tumeliongea.
neno langu la mwisho, ndugu mwandishi, hoja imeibuka sana si baada ya kushinda jana Singida Black Star kuhusu swala zima kwamba sisi kuna uchembechembe kwamba tumenunua mechi au tumepanga matokeo viongozi kwa viongozi au timu kwa timu, makubaliano kwamba tushinde. Sawa? Hili swala naomba sana TFF waliingilie kati hili swala, na ikiwezekana wao ndio wanaweza kulimaliza.